Uninyunyizia maji wakati wa ukame, uachi ninyauke, ona kupenda. Nyunyizia maji wakati wa ukame, uachi Bwana, uachi ninyauke, ona kupe. Mwambie Bwana nakupenda, nakupenda, nakupenda Bwana, nakupenda. Mnyunyizi, mnyunyizi wangu, ona kupe. Bwana nakupenda Yesu, nakupenda, nakupenda Bwana, nakupenda. Mnyunyizi, mnyunyizi wangu, ona kupenda, nakupenda Baba, nakupenda, nakupenda Yesu, nakupenda. Mnyunyizi, mnyunyizi wangu, ona kupe. Baba nakupenda Yesu, nakupenda, nakupenda Baba, nakupenda. Mnyunyizi, mnyunyizi wangu, ona kupe. Bwana nakupenda Yesu, nakupenda, nakupenda Baba, nakupenda. Mnyunyizi, mnyunyizi wangu, ona kupe. Ona kupenda Baba, kupenda, nakupenda Yesu, nakupenda. Mnyunyizi, mnyunyizi wangu, ona kupenda.
Haleluya. Tulia tu uweponi mwa Bwana wakati huu. Raposha ribayata bakoyarota yata rebasha puta linda rabayota rimasiata. Haleluya. Keti taratibu kwenye uwepo wa Bwana. Sasa sijui kama ile salamu ya KTAG imefika Luzando. Hivi ni Luzando, Lozando. Luzando. Maana mimi ningeenda na Luzando. Tunapishana pale. Salimiani hewani, Bwana asifiwe. Amen. Kama KTAG imefika huko. Imefika eh? Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tunatenda makuu. Makofi. Asante mchungaji na mama mchungaji kwa kibali cha kusimama kwenye madhabahu ya Kwa huduma. Mungu awabariki kwa huduma na Mungu awabariki kanisa zima. Amina. Mimi sijaja kwa mambo mengi, kuja na jambo moja tu, kubariki. Kubariki watumishi wa Mungu, kuibariki huduma hii na kukubariki wewe. Hicho tu. Jina la Bwana libarikiwe. Na namshukuru Mungu, nimekuta hapa Mungu akawabarikia, nikasema oh my God. Nikasema basi kumbe ulikuwa ni ujumbe wenyewe kabisa. Kabla Mungu hajawatuma Adam na Hawa, alitamka neno la baraka, wakafanikiwe, wakainuliwe. Na mimi sina neno na tofauti la hapa madhabahuni, yani nimekuja na neno hili hili la baraka. Amen. Japo sikujua liko hapa. Nikaliangalia nikapigwa na butwa, what? Bwana asifiwe. Neno la baraka lina mamlaka, lina nguvu. Na hicho tu ndo nilichokuja nacho. Napokuja kwenye eneo jipya kama hili, matamko mengi yanaweza kuwa yameachiliwa ya kila namna, na hata wewe unayeanza kuja hapo, matamko mengi yanaweza kuwa yanaachiliwa kwako yaliyo negative. Mtu mwingine anapita hapo barabarani, kuna kanisa hapa, kuna mwingine anasema jina la Bwana libarikiwe, huduma imefika Luzando, manake anaibariki huduma. Lakini kuna mwingine atafika hapa, atatamka anayoyajua yeye. Bwana asifiwe. Na hatudharau neno la mtu yote, na hatudharau maneno ya watu. Bwana asifiwe. Usidharau neno analokutamkia mtu, neno baya anakutamkia mtu, mtu anakuambia utoboi, afu unacheka, unaona tu ni utani, ni mzaha. Hakuna mizaa kwenye ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Waibrania 7:7. Waibrania sura 7 mstari wa 7 anasema, wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa. Sasa hili neno mdogo na mkubwa yana maana nyingi sana, lakini kwa muktadha wa Luzando manake ni huduma mpya, ni huduma pastor ameitangaza ina miezi 4 sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo haikanushiki. Namshukuru Mungu kukanyaga hapa, na kwa sababu haikanushiki, ikitamkwa baraka inatenda kazi. Ndio maana wajibu wangu leo ni kutamka baraka tu. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema haikanushiki kwa namna yoyote ile. Na kwa nini Mungu anatanguliza baraka? Anawatuma Adam na Hawa, anawabarikia kwa sababu anajua yuko Ibilisi anaweza akatamka neno la laana kwao na likaleta madhara kwao. Ndio maana anasema akawabarikia ili watembee kwenye mbaraka. Na kwa sababu aliyebariki ni Mungu, hata shetani akitamka laana hazina nafasi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye kitabu cha Hesabu sura 22 mstari wa 6. Hesabu sura ya 22 mstari wa 6. Kama naweza kupata msomaji akanisaidia, atakuwa amenisaidia. 22 mstari wa 6.
Haleluya. Hesabu 22 mstari wa 6. 22 mstari wa 6, Biblia inasema, basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, maana
Au anzia watano, anzia watano.
Amen. Basi mstari wa 5 sura ya 22 ya Hesabu inasema, basi akatuma wajumbe Kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto, mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaufunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo wewe nakusihi, unilanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitawaweza, tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu. Kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie hulaaniwa.
Tuombe. Mungu uliye hai, libarikiwe jina lako la uweza na nguvu na mamlaka. Asante kwa kazi hii, kwa kanisa hili. Rabosha kandara masketapa. Neno lako halidondoki chini wakati wote. Hata ninapokuwa nimesimama kwenye madhabahu hii, narudisha sifa na utukufu kwako, ya kwamba litakuweko kanisa hapa na leo nimesimama ndani yake. Raboka tamandisa lebasu kariamando skereata. Wewe ni mwaminifu, pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Tamko la baraka likafute kila laana iliyotamkwa kinyume na kazi hii. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Amen. Anasema njoo nilaanie watu hawa. Na kwenda kufungua biashara, naoa, naingia kazini. Hapa tumeanza huduma, lakini muhimu kujua iko nguvu kwenye matamko, na mtu anatamka nini na maana. Wanakuja Israeli, na huyu mfalme anaona Israeli wanakuja jeshi kubwa, na yeye ana jeshi, lakini hasubutu kwenda kupigana vita. Anataka litolewe kwanza tamko, kwa sababu ana ufahamu wa matamko kwenye ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Kuna watakatifu anaenda tu anafungua biashara. Nimefungua biashara pastor. Nimeajiriwa pastor. Nimeanzisha mradi fulani pastor. Lakini huyu anaona adui anakuja, anataka pigane naye, lakini ana silaha, ana jeshi, ana kila kitu, lakini hathubutu kwenda vitani kabla hajachukua hatua maalum. Jina la Bwana libarikiwe. Anamtafuta mtu, anamwambia nilaanie watu hawa ili ninapoenda kupigana nao niwashinde. Nitamkie tamko la laana, walani watu hawa. Najua ukiwalani watu hawa, nikipigana nao lazima niwashinde. Unaweza ukashindwa kwenye biashara kwa sababu liko tamko. Unaweza ukashindwa kazini, ukakwama mahali fulani kwa sababu liko tamko. Kuna mahali unakaa hakuna kinachoendelea kwa sababu liko tamko. Bwana asifiwe. Kuna mtu ametamka laana. Na ujumbe wangu leo ni kwamba kila laana inafutwa kwa baraka. Bwana asifiwe. Baraka inafuta kila laana. Laana ni matamko yanayoachiliwa, yanayobeba nguvu ya kushindwa, yanabeba nguvu ya kushindwa kwenye ulimwengu wa roho. Ni matamko yanayobeba nguvu ya kushindwa, ya kuwekewa mipaka kwenye ulimwengu wa roho. Na tunajua ulimwengu wa roho ndio unaotawala ulimwengu wa mwili. Jambo likifanikiwa kwenye ulimwengu wa roho limefanikiwa kwenye ulimwengu wa mwili. Jambo likishindwa kwenye ulimwengu wa roho limeshindwa kwenye ulimwengu wa mwili. Mtu akifanikiwa kutamka laana kwako kwenye ulimwengu wa roho, amefanikiwa kukushinda kwenye ulimwengu wa mwili. Yesu alisema, maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Maneno ni roho, yanabeba roho. Mtu akikwambia utoboe, usizani ni neno la kawaida, limebeba nini? Roho ya kutoboa.
Bwana asifiwe. Anasema maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Yako maneno ambayo ni roho tena ni mauti. Yako maneno ambayo ni roho tena ni umaskini. Yako maneno ambayo ni roho tena yamebeba laana. Yesu anasema maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Maneno anayosema ni roho lakini yamebeba uzima. Yako maneno ni roho lakini yamebeba mauti. Yako maneno ni roho yamebeba umaskini. Yako maneno ni roho yamebeba kushindwa kwa mtu. Bwana asifiwe. Na liko jambo moja la kufuta laana ni kutamka baraka. Ukitamkiwa neno hutoboi. Maneno yanafutwa kwa maneno. Sema maneno yanafutwa kwa maneno. Ehe. Kama lilitamkwa neno la laana, neno linaloweza kufuta neno la laana ni neno la baraka. Bwana asifiwe. Maneno yanafutwa kwa maneno. Sababu neno ni mbegu. Sema nilaanie watu hawa ili nikapigane nao. Bwana asifiwe. Na we lazima uje mahali kwamba pastor, ibariki biashara hii ili wanaopigana na mimi waikute imefanyaje? Inatembea na baraka. Bwana asifiwe. Neno la baraka la laana linatangulia kwanza, halafu mambo mengine yanafuata. Twende kwenye Hesabu hiyo hiyo 23:11. 23:11. 11.
23:11 Hesabu, Biblia inasema Balaki akamwambia Balaamu, umenitendea nini? Nimekuleta ili uwalaani adui zangu, na tazama umewabariki kabisa kabisa. Naye akajibu akasema, je, hainipasi kuangalia niseme neno lile Bwana atialo kinywani mwangu?
Neno la kinywani. Anasema umewabariki kabisa kabisa. Kama iko laana kwako, ikitamkwa baraka inakuwa ni baraka kabisa kabisa. Bwana asifiwe. Kwa sababu neno la baraka linafuta laana, neno la baraka linafuta laana, halafu linaachilia baraka. Baraka ni nguvu ya kufanikiwa. Bwana asifiwe. Isaka anapokaribia kufa, anamwita mwanae Esau, anamwambia nenda kaniletee chakula kitamu nikubariki. Nauliza swali, Esau alikuwa ni tajiri kweli kweli. Kwa nini asimwambie mwanae kwamba Esau, wewe ni mwanangu wa kwanza, kuanzia leo ni mrisi wa mali zangu zote? Lakini akamwambia kaniletee chakula kitamu nile, nitamke neno la baraka. Baraka ni zaidi ya mali. Unaweza ukalisi mali kwa babako na ukafilisika. Unaweza ukarisi vitu vya thamani na vikapotea ukabaki huna kitu. Lakini laana inatembea na wewe kila uendako. Laana inakwenda na wewe kila uendapo. Lazima ubarikiwe, lazima ufanikiwe. Hata wakikufuta sifuri ukabaki tu na begi, lazima utaibuka kwa sababu baraka inatembea na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Yakobo alifanikiwa kuzichukua baraka za kaka yake. Alikimbia kutoka kwa babake akiwa ana mfuko wa lambo tu. Sijui kama mnajua mifuko ya lambo. Wengine mmezaliwa juzi hapa, mjuagi mifuko ya lambo. Mifuko ya lambo mifuko mashuhuri sana. Sio wengine tulipoingia Dar ndo tulikuja, yani hiyo ndo habari ya mjini, ndo tumeingia na hiyo mifuko. Mtu na mke wake, mke ana kimfuko chake cha lambo na huku na mfuko chake, alafu kingine mmepokezana pamoja na mifuko yenu ya lambo mnaingia mjini. Kwa hiyo Isaka anakimbia kutoka kwa babake, anamkimbia nani? Yakobo anamkimbia Esau na mfuko wa nini? Wa lambo.
Bwana asifiwe. Akakimbia kwenda kwa ndugu zake huko kwa Labani, lakini anakimbia na mfuko wa rambo, lakini ametamkiwa maneno ya baraka. Hana ng'ombe, hana kitu chochote, lakini analo neno la baraka. Neno la baraka linakuvusha kutoka hatua moja kwenda nyingine. Haijalishi ukoje leo, haijalishi mkao wako leo ni wa namna gani, lakini swala la msingi, ninalo neno la baraka. Kama liko neno la baraka, lazima utoboe. Haijalishi mazingira yakoje, haijalishi unakaa mahali pa namna gani, haijalishi wanakuonaje leo, lakini neno likitamkwa la baraka kwako, lazima uende ng'ambo ya pili. Jina la Bwana libarikiwe. Yule aliyekwenda na lambo kwa ndugu zake Labani, alipokuwa anarudi, hata kule alipofika kwa Labani amecheza michezo faulu, dhuluma zote alizifanya, lakini aliyebarikiwa amebarikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Nami nasema asubuhi ya leo, Mungu aliye hai akubariki kabisa kabisa. Haleluya. Rapa shandorikamas. Kabisa kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Barikiwe kabisa kabisa. Ziko laana za kila namna. Na jambo la pili, nimesema nimekuja nikubariki, lakini nikwambie kwamba Mungu awabariki kwa kwanza huduma na watumishi wa Mungu. Kibiblia, nyinyi ni msingi, nyinyi ni nguzo. Sema msingi, sema nguzo. Unapopata nafasi ya kuanza huduma na mtumishi wa Mungu, unakuwa na kibali maalumu mbele ya Mungu. Najua mtu anapojenga nyumba lazima awe na msingi, alafu nguzo. Hapa tuna nguzo, lakini panakuwa na msingi. Kwa unapopata neema ya kuanza na watumishi wa Mungu hapa, Mungu amekupa heshima kubwa sana ya kuwa msingi. Kuna gharama za kujenga msingi au kuwa msingi, gharama zipo, lakini na baraka za Mungu za kuwa msingi zinatofautishwa na watu wengine. Bwana asifiwe. Kwa hiyo uwepo wako hapa sio kwa bahati mbaya. Sio kwa bahati mbaya. Wote mnaoanza na watumishi wa Mungu hapa, mwambie Mungu asante kwa kunipa ile fursa ya kwanza na watumishi, kwa sababu wewe nafasi yako ni msingi. Wote watakao kuja huko mbele, mafanikio yote watakayoyapata huko mbele, msingi ni wewe. Kwa hiyo Mungu lazima atakuangalia kwa jicho la tofauti. Bwana asifiwe. Na ndio maana Yesu alipoanza huduma yake alianza na mitume 12. Wangapi? 12. Ndio alioanza nao huduma. Na hawa sisi wengine wote tumeokoka leo, lakini nikwambie ndugu zangu, hawa 12 hakuna mwingine yote anayeweza kuchukua nafasi yao. Nafasi yao ni ya kipekee sana. Wanaitwa mitume 12 wa mwana kondoo. Hakuna mtume mwingine yoyote mwenye hilo jina au hiyo nafasi. Bwana asifiwe. Kwa sababu walikuwa ni msingi. Wakati wa Yesu kujenga kanisa, kulileta kanisa mahali pake, hawa walishikamana naye usiku na mchana, walikuwa naye wakati wote, kwenye dhoruba, iwe baharini, wapi, dhoruba, mitikisiko yote, wameshikamana naye. Na Yesu anathamini hilo jambo kipekee sana. Kwa hiyo Mungu amekupa nafasi ya kuwa na watumishi wa Mungu hapa. Shikamana na ujitambue nafasi ulio nayo ambayo Mungu amekuheshimu nayo. Bwana asifiwe. Kujenga msingi sio jambo la gharama ndogo, ni jambo la gharama kubwa. Kuna mtu anaweza akaja hapa akasema, kanisa lenyewe liko hivi, tutakuwa na shughuli nyingi za kufanya, na hapa nimesikia mchango hapa unapita na mambo mengine mengine. Sema si bora niende tu kwa yale waliofanyaje.
Sasa hapa kazi itakuwa kubwa sana. Hiyo kazi aliyokupa Mungu amekuamini kwamba unaweza kushiriki na watumishi wa Mungu kujenga msingi mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Somee Luka 12:32. Luka 12:32.
12:30 na 32.
32. Yeah.
Biblia inasema Luka 12:32, msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme.
Anasema msiogope enyi kundi dogo, kwa maana ameona vema kuwapa ule ufalme. Kundi dogo. Alikuwa anaongea na mitume wangapi? 12. Utakapofika kwenye Yerusalemu mpya, misingi ya yule mji imeandikwa majina ya mitume 12. Utakuta msingi wa kwanza Paulo. Bwana asifiwe. Msingi wa pili Mathayo. Msingi wa tatu Yesu amethamini wale watu 12 waliobeba gharama ya huduma ambayo imetunufaisha hata sisi leo. Sisi tuko hapa leo kwa sababu kuna watu walimimina maisha yao kwa ajili ya kuweka msingi wa kanisa. Ndio maana anasema kanisa limejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Bwana asifiwe. Msingi unaotajwa pale sio mitume tulionao leo. Maana mitume wengine wanasema, maandiko yanasema kanisa limejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Mitume wanaotajwa hapa sio tulionao leo. Tulionao leo wako kwenye zile huduma tano, ambako anasema ameweka wengine kuwa mitume, manabii, wainjilisti na walimu, wachungaji huko. Hawa waliojenga msingi lazima ukute jina lake kwenye Bible. Usipoona akikwambia mimi mtume Nonino, mwambie naomba nikutafute listi yako kwenye nini? Kama hutakuta jina lake, huyo sio nini? Huyo sio msingi, sio mtume mwenye ngazi ya msingi. Mitume wapo, lakini wale 12 na wale walioandika wameandika humu, hao ndio msingi. Bwana asifiwe. Wako mitume wameandika humu, lakini hawakuwa miongoni mwa wale 10 na ngapi? 12. Bwana asifiwe. Luka tabibu mpendwa hakuwa miongoni mwa wale 12, lakini unakuta maandiko yake yako hapa ambayo ndio tunayabeba. Hata ili nililosoma sasa hivi ni Luka huyo. Huyo naye ni nani? Ni msingi, lakini hata kuwa miongoni mwa wale 12, lakini miongoni mwa msingi na yeye yumo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yesu anathamini sana ndani ya kanisa la Mungu watu wanaoanza huduma na watumishi wa Mungu. Kama wewe ambaye umeketi hapa asubuhi ya leo, Mungu akubariki. Ujitambue kwa nafasi hiyo, asikutikise mtu yoyote. Ujue Mungu amekuheshimu, na mwambie Mungu nakupokea heshima ambayo umenipa ya kuanza huduma na watumishi wa Mungu. Na wengine wanakuwa viongozi. Viongozi ni nguzo kwenye kanisa. Kwa hiyo msingi wetu ni neno la Mungu, ndio linalotamkwa hapa, lakini msingi mwingine ni nyinyi mnaoanza huduma na watumishi wa Mungu. Na wanapoteuliwa viongozi katikati yenu hapa, wote ni msingi, lakini wanapoteuliwa viongozi, maana wale viongozi wanakuwa nini? Nguzo. Msema nguzo. Jengo lazima liwe na nini? Na nguzo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama unapata nafasi ya kuwa kiongozi kwenye kanisa, shikamana na watumishi wa Mungu, kwa sababu unapewa heshima namba 2 ya kuwa nani? Nguzo. Bwana asifiwe. Katika wale 12 Walikuwepo mitume watatu, Petro, Yohana na Yakobo. Hawa walihesabiwa kuwa ni nguzo. Ndani ya 12 walipatikana viongozi. Bwana asifiwe. Na ndani yenu wanapopatikana viongozi hao nao ni nguzo. Kwa hiyo yule anayepata nafasi ya kuwa kiongozi, jue Mungu amekuheshimu sana. Bwana asifiwe. Kule mbele ya safari kwenye maisha yako, utakapopatana na changamoto, uzao wako utakapopatana na changamoto mbalimbali, litaitishwa faili la ukumbusho. Bwana asifiwe. Huyu ni nani? Wanapoangalia lile faili wanakuta huyu alikuwa ni msingi, alikuwa nguzo kwenye kanisa la Luzando. Bwana anakuvusha kwenye maeneo tofauti tofauti kwa sababu anawaheshimu wale wanaoanza na watumishi wa Mungu kwenye huduma. Bwana asifiwe. Haleluya. Daudi, nimalizie. Daudi alipokuwa anamkimbia Sauli, akiwa anazunguka zunguka mwituni, maandiko anasema kuna watu 400 waliokuwa na changamoto mbalimbali na shida na madeni na matatizo, wakamfuata Daudi. Bwana asifiwe. Manake nini? Sauli alishapoteza kibali cha Mungu, kuna laana ilikuwa inapita kwake, na mbaraka wa Mungu ulikuwa unatembea na Daudi. Samueli akaenda akampaka mafuta Daudi. Kibali na baraka za Mungu zikawa zimehama kwa Sauli, zinapita kwa nani? Kwa Daudi. Kuna watu wenye changamoto mbalimbali 400 wakamfuata Daudi. Walikuwa wanatembea na mtu ambaye anabeba baraka za nani? Za Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haijalishi mnapita kwenye changamoto za namna gani, lakini watumishi wa Mungu wamebeba baraka za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Unapoambatana na watu waliobarikiwa, baraka zina uwezo wa kubadilisha hatima na kila changamoto. Wale watu 400 ndo baadaye walikuja kuwa watu wakuu kwenye Israeli, mashujaa kwenye Israeli, watu wenye uwezo kwenye Israeli. Kwa nini? Waliambatana na aliyefanyaje? Aliyebarikiwa. Bwana asifiwe. Walitokea watu wa ajabu, kina Joabu, kina Ahimaasi na watu wengine wanatajwa kwa sifa zao. Sina muda wa kutosha, ningekutajia sifa zao, lakini wakati wanaanza, Mungu huwa anawaheshimu watu wanaoanza msingi na mtumishi wa Mungu. Hawa Mungu aliwaheshimu kwa sababu wakati wa mapito ya Daudi kukiendea kiti cha ufalme walikuwa pamoja naye, walikuwa wameshikamana naye, hawakubaki mahali palipo. Baraka za kuinuliwa kwako zikuatamie kwa jina la Yesu. Nimesema sina jambo kubwa, mimi ndo nishamaliza. Na jambo moja tu la kutamka baraka. Bwana asifiwe. Na jambo moja tu la kutamka baraka. Kutamka baraka kwenye huduma hii, kutamka baraka kwa watumishi wa Mungu, kutamka baraka kwenye maisha yako, ili kufuta kila tamko lolote ambalo limekuja kinyume kwenye maisha yako. Sema nimebarikiwa. Na baraka hizi tunazitamka kutoka nyumbani mwa Bwana. Zaburi 109, namalizia na andiko hili 18. Zaburi 109 18. Zaburi 109.
Zaburi 109 18. Biblia inasema, alijivika laana kana kwamba ni vazi lake, akamwingilia moyoni kama maji na kama mafuta mifupani mwake.
Na mtu kujivika laana kama vazi. Bwana asifiwe. Unajivika laana kama vazi, lakini maandiko yako wazi kabisa kwamba laana inafutwa kwa baraka. Huyu amejivika laana kama vazi, lakini hebu ona inavyotenguliwa kwenye Zaburi 118.
Mstari wa 25. Kwa hiyo hata kama laana imevikwa kwa namna gani, inatenguliwa. Zaburi 118 25 na 26. 18 25 na 26.
Amen. Zaburi sura ile ya 118 20 na
25. Zaburi 115 25 na 26.
118 25, 24 na
8 25 na 26.
25 na 26, Biblia inasema, E Bwana, utuokoe twakusihi.
Tulia hapo hapo. Unapopita kwenye pito la laana unaita, unaona mtu alikulani kwa matamko na wewe unaanza kufanyaje? Kuachilia matamko. E Bwana uniokoe. Unaona laana, umeivikwa laana kama mavazi. 109 anasema laana iko umevaa kama vazi. Manake huwezi kutoboa. Manake mtu amekutangulia kwenye ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Mtu akikutangulia kwenye ulimwengu wa roho huwezi kufanyaje? Kutoboa. Akikuwekea mpaka, akikutamkia laana kwenye ulimwengu wa roho huwezi kutoboa. Ndio maana Mungu anasema akawabarikia Adam na Hawa kwenye ulimwengu wa roho ili asiwepo wa kuzuia mbele yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Ehe. Sasa 118 anasema, e Bwana tuokoe twakusihi. Laana inapokuwepo lazima tuliite jina la Bwana, tutamke matamko. Endelea hapo.
Nitarudia. E Bwana utuokoe twakusihi.
Ehe.
E Bwana utufanikishe twakusihi.
Kazi ya laana ni kuondoa mahali ambapo umefutiwa mafanikio, umeambiwa hutatoboa, unamwambia e Bwana uniokoe, unifanikishe. Unafuta kila tamko ambalo linafuta mafanikio kwenye maisha yako. Unamwambia Bwana tufanikishe. 26.
Na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Tumewabarikia toka nyumbani mwa Bwana.
Tunakomesha kabisa. Tunatamka baraka kutoka nyumbani kwa nani?
Mwa Bwana.
Mwa Bwana. Na mimi naenda kutamka baraka hapa nyumbani kwa Bwana.
Amen. Amen.
Kwa hiyo haijalishi mtu alikaa njia panda, mtu alikaa naye. Maana si unajua mtu anakaa njia panda, wameona kanisa hapa wanaweza kaenda njia panda. Cheke tu, cheke tu, cheke tu, cheke tu. Wametuingilia eneo letu, wametuingilia shughuli zetu, hatuwaelewi kabisa. Kwa hiyo cheke tu, cheke tu, cheke tu, cheke tu. Tunafunga milango watu wasione kanisa, watu na atakayeingia awe tupu kabisa, awe hana hela, awe hana kitu. Yaani aone amepotea njia kabisa. Watu wako njia panda, cheke tu, cheke tu, cheke tu, cheke tu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo haijalishi mtu amekulani kutoka mahali gani, nyumbani kwake kwenye kilinge, haijalishi. Amekulani hapa mtaani, anapita ili nalo kanisa, akatamka matamko yake, haijalishi. Bwana asifiwe. Tunasema tutakubarikia kutoka nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana ni nini? Manake pana ukuu kuliko hao wote waliotamka. Na anasema ikanushiki mdogo ubarikiwa na mkubwa. Ni vice versa pia, mdogo anaweza kalaniwa na mkubwa. Sasa kutokea kwenye madhabahu ya nyumba ya Bwana, huko kote waliotamka ni wadogo. Bwana asifiwe. Mungu anaenda kubariki, na kama kuna yeyote aliyetamka huko vimefutwa. Jina la Bwana libarikiwe. Simama pale ulipo. Rapo shandara mashkia geti mandura bahasketa, katika jina la Yesu. Tutaanza na laana zenye sababu. Unajua mtu anaweza akakulani na sababu yake ikawa ni halali. Unaweza ukawa umepigwa laana na sababu ni halali. Sasa kabla hujaenda mbali, lazima tushughulike na hiyo. Misali 26. Hii ni ya maombi sasa. Misali 26 mstari wa pili. Misali 26 mstari wa pili. Some hapo.
Mithali 26:2.
Biblia inasema kama komoro katika kutangatanga kwake, kama bayuwayo katika kuruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haipigi.
Mtu akikulaani na sababu haipo haikupigi, lakini laana ikiwa na sababu ina kupiga. Sasa haijalishi kwamba laana ina sababu ama haina sababu, zote lazima zifutwe ili huduma hii iendelee kupaa sana, maisha yako yaendelee kupaa sana, bila kizuizi wala ukuta wa laana yoyote inayosimama mbele yako kukuzuia. Jina la Bwana libarikiwe. Kisiwepo kinachosimama mbele zako. Inua mikono yako juu, sema: Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu ninaomba toba kwa kila laana yenye sababu na isiyo na sababu iliyowekwa kwenye maisha yangu, niliyoizalisha mwenyewe ama niliyolaaniwa, laana iliyoachiliwa kwenye kanisa hili,
Laana iliyoachiliwa kwenye kanisa kwa washirika,
kwa washirika wa kanisa hili, kwa watumishi wa mahali hapa, kila tamko la laana lililoachiliwa mahali hapa, tunaomba toba, tunaomba utakaso kwa damu ya Yesu. Tunafuta kila tamko la laana kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili. Kila mahali inapokaa laana ifutwe kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa, pasipo kumwagika damu hakuna ondoleo. Na kwa damu ya Yesu kila laana inaondolewa, inafutwa, mahali pake panaondolewa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asante Yesu. E Yesu, tuokoe na kila laana, tufanikishe. Tunapokea baraka zako kutoka nyumbani mwako Mungu uliye hai, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Rika masho parabashi. Inua mikono yako juu. Nitakubariki, nitawabariki watumishi wa Mungu na nitaibariki huduma. Nimekuja kwa jambo moja tu, nimesema kufanyaje? Kutamka baraka, kubariki. Bwana asifiwe. Ili kila ukuta, kila kikwazo kilichowekwa kwa watakatifu wa mahali hapa, kwa kanisa hili, kwa eneo hili, kwa watumishi wa Mungu, kwa huduma hii, iwe imefutwa leo kwa kukanyaga hapa na kutamka. Ramonda kaya barase kotaya ripakate mondiria rapakatori basakaba repakata, katika jina la Yesu. Haikanushiki. Mdogo ubarikiwa na mkubwa kwenye kila udogo ulioonekana kwenye ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Na tamka baraka mahali ambapo laana inakaa, mahali ambapo laana inatawala, mahali ambapo laana imebeba mamlaka, katika jina la Yesu. Naifuta kwa damu ya Yesu. Natamka baraka kwenye maisha yako, natamka baraka kwenye utumishi wako. Unaposhikamana na watumishi wa Mungu mahali hapa, baraka ikae nyumbani kwako, baraka ihamie kwenye kazi zako za mikono, baraka ihamie kwenye uzao wako. Ubarikiwe katika jina la Yesu, uitwe baraka. Rapakatomindirias ripakatarabashika. Watu waulize, umepenyaje hapa? Umevukaje hapa? Umefikaje hapa? Umepitaje hapa? Baraka hizo zikae kwako, zitawale maisha yako. Kibali cha Mungu kikuatamie, kiwe sehemu ya maisha yako na uzao wako, kwa jina la Yesu Kristo. Ripangandori masa rapashaka. Mungu uliye hai, kutoka madhabahuni pako na ibariki huduma hii kwa jina la Yesu Kristo. Natamka baraka kila ukuta wa laana, matamko yaliyotamkwa kinyume na mapenzi yako Mungu kwenye ulimwengu wa roho na mwili yafutwe sasa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Kila mchimba shimo anayechimba shimo kwa huduma hii atumbukie mwenyewe. Anayewatakia mabaya huduma hii yampate mara saba mwenyewe, Katika jina la Yesu Kristo. Anayeangalia huduma hii kwa jicho la kisirani kimpige mwenyewe kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Randa makataposika ripaka ya manderemas rapo shakatarabash rikatema retarabashika. Katika jina la Yesu natangaza huduma hii kuendelea kwa baraka za Mungu, from glory to glory, kutoka utukufu hata utukufu, kwa mamlaka katika jina la Yesu. Komandaya rabas, wewe ni mwaminifu uliyeita watumishi wako mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Randa masa karabash koramashikarabash. Naona kuna kufunguka. Naona kuna kufunguka. Naona kuna kufunguka. Naona kuna kufunguka. Rapata kepa sakarabash kurapashakarabashika. Naona mfunguko. Kapate karababobobo teke ripa yandaramash rikapatopesaka ramashanda ramashia katika jina la Yesu Kristo. Rekapash. Basi kama kuna kanga iwekwe hapa, ni ombe kwa watumishi wa Mungu. Karobo shendere mashta parabashika porabashika. Endelea kumshukuru Mungu, mwambie asante kwa kunibariki. Tangaza kuna laana inayosimama kwenye maisha yako. Hakuna ukuta wa laana unaogusa eneo lako. Kaparando shemarada korabashika. Basi ni matamko haya tu ndio yamenileta hapa. Kereboshaka rabakuya mas. Nyosha mikono yako mbele kwa watumishi wa Mungu. Connect kushikamana nao. Roho shakara. Mungu uliye hai, neno lako linasema Yesu hakuona kule kuwa sawa na Mungu kitu cha kushikamana nacho. Uko mshikamano wa kiungu ambao Mungu unao kwenye utatu, na uko mshikamano wa Yesu na kanisa lake, na uko mshikamano wa watumishi wako Mungu na wateule wako katika jina la Yesu Kristo. Ripakandori bashakaraba. Nazifungua mbingu kwa mshikamano wa watakatifu mahali hapa na watumishi wa Mungu, kushikamana kwa utumishi huu na huduma hii na kanisa hili kwa mapenzi yako Mungu na makusudi yako uliyokusudia. Na fungua huo mshikamano kwenye ulimwengu wa roho na mwili, na fungua kwa kuambatana kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Ripakando rebo shakarabasha rapo shakarabashika. Natamka baraka kwa watakatifu ambao ni msingi, natamka baraka kwa watakatifu ambao ni nguzo. Mungu kawatamie, Mungu kawalinde, Mungu kawaguse kwa mguso utokao kwako. Gamarata mandoreba takarabashi. Natamka baraka kwa watumishi wako. Kila laana iliyotamkwa kwenye mji huu kinyume na watumishi wako Mungu imefutwa leo kwa damu ya Yesu. Kila ukuta na kiambaza kimevunjwa leo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Natamka baraka za kukaa, baraka za kuwatamia, from glory to glory, toka utukufu hata utukufu, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Naam, imekuwa katika jina la Yesu. Remashanda rabasa. Na kanisa zima tuseme amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Na sisi tutachangia milioni 1 kwenye.
Wow. Hallelujah. Asante sana baba. Hallelujah. Ndio inaitwa mgeni njoo mwenyeji apone. Hallelujah. Hallelujah. Amina, tunamshukuru Mungu sana. Baba, tunakushukuru kwa ujio wako, umekuwa baraka kabisa kabisa, yani moyoni nasikia kabisa kumefunguka. Haleluya. Baraka imetamkwa na laana imeondoka. Haleluya.
Tunamshukuru sana Mungu kwa kukutumia wewe baba yetu. Mungu akubariki sana, azidi kukubariki. Jamani, kumpata baba ni kitu nadra, kwa sababu ni mtu ambaye yuko bize sana, yuko bize sana kutokana na ratiba zake za kijimbo. Amina. Kutokana na ratiba zake za kijimbo, ni askofu wa jimbo jamani, na askofu ana makanisa zaidi ya 2000 kwenye jimbo lake, lakini sisi ni nani mpaka amekuja jamani? Hivi amuoni ni upendeleo fulani hivi jamani? Shangilie Bwana Yesu kwa makofi hayo, kwa huo upendeleo. Na kwa sababu amekuja, kumpata tena inaweza kuta ukampata mwakani au baada ya miaka 2. Na kwa sababu amekuja, tutumie na fursa hii. Piga picha, amekuja kwako, ndio mgeni. Unafanyaje? Itabidi ukata, hata kama una hela unaenda unakopa, si ndio? Mgeni ale hata kuku, maji na chochote kizuri. Basi tutatoa sadaka yetu ya kwanza, alafu baada hapo tutaweka chombo, unaashumu askofu kaja kwako. Amina. Na kwa sababu askofu kaja kwako, unampa nini? Maji. Amina, eh? Amina. Basi.